Slogan zake ni kama mtu akilewa leo anaimba huu wimbo, kesha akilewa anaimba wimbo mwingine. Sasa Ruto na kikosi chake, huyu ndugu, unajua hii dawa anatembea akikunywa inamlewesha. Sasa unajua saa zingine mnampea time akunywe upepo mzuri ndio hiyo ulevi itoke. So tukijaribu kuangalia Ruto, kile ambacho kinachomfanya analia sana. Ruto mwenyewe hana soko. Ni kama sasa hivi wakati wa msimu wa maembe uanze kutangaza upate wateja, huwezi pata. Ruto ukijaribu kumwangalia, alianza na hasala, akatuambia Singapore, anataka kutuhamisha Kenya, atupeleke Singapore, hatujui Kenya tunaachia nani. Akatoka hapo, sasa hivi amekuja na anata slogan. Anatuambia aje? Anatuambia affordable na yeyote ambaye ni mfanyikazi, anatuambia one ID one what? One ID one Kenyan. So Ruto mimi nikiona akifanya campaign ninaona ni mlevi anaimba kwa barabara akipita, na kesho atakuja na kitu kingine. Akilia ya kwamba watu wa Rift Valley hawajachukua kura. Ni nini haswa amewafanyia? Akiwa deputy wa Uhuru, yeye ndiye alikula mambo nini? Alikula pesa ya damu, si ndio? Ya Timoleli. Alipoikula, walipochukua uongozi wakiwa na Murkomen wakasema ya kwamba watakuja kuichenga. Wameichenga? Hawajaijenga. So hiyo ni deni ya korana watu wa Rift Valley na watu wa Rift Valley. Unajua nikwambie, sasa hivi ukipata hata mtoto umdanganye kila siku, mara ya tatu atakwambia usinibebe utoto. Na hapo ndio hiyo ndio hali imebaki katikati ya Ruto na wananchi. Ruto yani ni mtu mkora wa ajabu. Mkora, unajua Ruto akikuangalia tu hivi anajua wewe unatoka pesa ngapi. Akikuona tu anajua wewe hata kuvaa anajua wewe anatoka pesa ngapi. Ruto si mtu wa maendeleo. Ruto ni actor. Alikuwa anastahili apelekwe akuwe actor wa, yani akuwe ni mtu wa vitimbi. Sababu tangu aingie, tukijaribu kuangalia track record yake, sehemu kubwa yenye amechukua ni track record ya chafu mbaya kabisa. Tukirudi nyuma, tukianza kuangalia, kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba mambo ya Kioni na Sifuna. Nikijaribu kuangalia 2002 wakati Kibaki kampeni ilikuwa ya wakati kina Kibaki walipochukua uongozi. Hii samu ya Kibaki, mimi sikuona Kibaki akikaa kwa gari ama akipiga mdomo sana. Kibaki kuongea anaongea mara moja na kuambia mafi ya kuku na amemalizia story hapo. Lakini ni mchapakazi. Tukijaribu kuangalia ni nini alichokifanya kinaonekana. Uhuru mwenyewe hata ukimwangalia hakuwa ni mtu wa kuongea. Lakini kuna kitu ali deliver. Lakini huyu jamaa mwingine wetu wa Vitimbwi, ukijaribu kuangalia maneno yenye anasema na chenye anaongea, maneno ndio mengi kuliko chenye anaongea. Alipokuwa kwenye campaign 202, manifesto yake alikuwa na 200 promises. Alikuwa ameandika hapa atakuja kutimiza. Lakini sasa hivi ukiangalia hata tano zenyewe haja-achieve. Sasa utamuuza soko gani? Ruto ataweza kuambia angalia, ndio hii alikuwa mlima. Silikuwa mlima last week. Unasikia akiwaambia tutawajengea Kasongo. Kuna soko inaitwa Kasongo. Anawaambia tutawajengea Kasongo. Unasikia Amini Kasoko. Sasa sio mtu amechanganyikiwa. Ruto mwenyewe yani akitembea mara popote amechanganyikiwa kabisa kabisa kabisa. Ambapo si mtu, hatuna tumaini na Ruto. By the way, ukiona mtu akienda mahali hata kukopa pesa anaenda anaambiwa enda kwanza umalizane na corruption ndio ukujie pesa. Unaona huyu mtu wako? Yaani kila mahali amefika ni kukataliwa kabisa. Kila mahali anafika, atakayeweza kuwa rafiki yake ni mkora huyu wa Uganda peke yake. Hiyo ndio watasaingiana na yeye. Sababu ni wakora wawili, wakora wawili. Angalia wandugu wangu wa Jaluo. Mlisikia akisema ya kwamba aliyekuwa akibeba sufuria kwenye kichwa alifanya nini? Alisafirisha. So kila alikuwa hata ile roho walikuwa nayo ya kumpigia kura wameweka break. Sasa kama alikuwa anatarajia Wajaluo wampigie kura na anawaambia aliyekuwa anaweka sufuria kwa kichwa amemuondoa. Kuna mtu atampigia kura? Hata kama huyu Mjaluo, hata kama ni wasimu, apate wasimu Mjaluo kwa soko, itampigia kura? Haiwezi. So Ruto, yani maongezi yake hayawezi mpatia kura. Hayawezi mpatia kura.
Maana anaongea kitu leo hii amekusifu, kesho amekutusi. Leo hii uliona ameenda mlima. Gachagua alieba akamwambia ukipata hata 5% ujue siku tairi. Watu wa kwao wamerudi hapo. Tukianza hata Rift Valley. Nakuru toa, Nakuru inahesabiwa mlima. Laikipia inahesabiwa mlima. Hii Rift Valley ni kura ngapi Ruto ataokota huko? Hakuna. Hata watu wa kwao wamechoka na yeye. Unajua kuna yule mtu unapata hata kama ni babako umechoka na yeye. Yaani unaona afai kuwa babako lakini ni vile ni, yani una hata wise. Wacha tu nimuite baba lakini afai kuwa babangu. Kwa hivyo Ruto hata Kenya afai baadhi kuwa rais. Ni vile tu alipatika tu na ile ukora aliyokuja nayo. Sasa vile alipatika akafikiria kesho atakuja na huo uchanja. Yaani nikwambie ukitumia njia fulani kuibia mtu kesho usikuje na hiyo. Maana utamnyang'anya. So Ruto chenye kiko wacha ajipanga pange, sisi senye amenyakua aweke vizuri, akuje kutumia kwa kesi. Lakini sisi hatutamruhusu hata roho hata kuwa naye. Tunamalizana na yeye. Kitu ya kwanza tunamweka remand. Yeye tunamweka tu miezi 2. Kafu. Na tunamsimamisha kwa maji mpaka atupatie penye pesa zetu ziko zote. Unajua tukimweka kwa maji na hakuli chochote, hiyo baridi ikiingia anatuambia siri zote. So tunamuongojea. Asanteni.